Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki, mbunge wa Tarime Mjini.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 57 na 52 lipatiwe majibu na serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Elias Kwandikwa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kabla sijajibu swali na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru Mungu kwa afya na kuniwezesha kusimama hapa, na kwa vile mara yangu ya kwanza kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniacha niendelee kutumika kwenye Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kama waziri. Baada ya shukrani hizo, Mheshimiwa Spika, naomba sasa kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Kembaki Michael, mbunge wa Tarime Mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wananchi waliokuwepo kabla ya eneo kuchukuliwa na jeshi hawajalipwa fidia. Mheshimiwa Spika, uthamini uliofanywa na halmashauri ya Tarime ulikamilika na ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 651 984 na 692 na senti 76 zilihitajika. Jedwali lilipelekwa kwa mthamini mkuu wa serikali mwezi Machi 2020 kupata idhini. Lilirejeshwa Tarime kwa marekebisho. Mheshimiwa Spika, mwezi Machi 2021 Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa iliwasiliana na halmashauri ya wilaya ya Tarime na majibu yaliyotoka ni kwamba uthamini huo utarejewa kwa kuwa ulifanywa kwa muda mrefu na pia baadhi ya nyaraka zilikosekana kuhalalisha fidia hiyo. Mheshimiwa Spika, wananchi wa mtaa wa Kinyambi na Bugosi wanaomba wawe na subira katika kipindi hiki ambacho halmashauri inafanya taratibu za kurejea uthamini huo. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa uthamini utakapokamilika, serikali italipa fidia kwa wananchi hao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi.
Mheshimiwa Kembaki.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini ningependa kuuliza swali moja la nyongeza. Wananchi wa mtaa wa Kinyambi na Bugosi hawafanyi shughuli zozote katika maeneo yale, na wengi wao walikuwa wanafanya shughuli ndogo ndogo za kujikimu kama kilimo na shughuli zingine, na ukizingatia kwamba ni muda mrefu sasa toka uthamini ufanyike mwaka 2013 hadi sasa, je, wale wananchi wanaweza kuruhusiwa kuendelea na shughuli zile wakati ili waendelee kujikimu badala ya kutabika na kuendelea kukaa pale bila kufanya shughuli ambazo zinaingizia kipato? Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwita kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Spika, niseme tu kwamba maeneo yote ambayo yanamilikiwa na jeshi letu ni muhimu na ni kwa manufaa ya nchi yetu na kwa wananchi kwa ujumla. Lakini niseme uwepo wa maeneo haya, Mheshimiwa Spika, umepangwa kistratejia. Tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi za jeshi zinafanyika vizuri. Niwaombe tu wananchi waweze kuvuta subira kama nilivyosema katika jibu langu la msingi. Tunafanyia kazi ili tuweze kuwatendea haki wananchi hawa. Hii ni pamoja na kulipa fidia zao, zitawawezesha pia kwenda kufanya shughuli zao zingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kwanza nikupongeze kwa namna ambavyo mara kadhaa tumeweza kuzungumza Mheshimiwa Spika na Mbunge ili tuone namna nzuri, lakini kikubwa ninachoweza kusema hapa, sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika mapema na wananchi wanapata haki zao. Tunaogopa kwamba tukiwaruhusu wananchi wakiendelea kutumia maeneo haya, Mheshimiwa Spika, wanaweza wakafanya vitu ambavyo vina gharama kubwa na baadaye vikawatia hasara waheshimiwa ndugu zetu hawa wananchi. Kwa hiyo wavute subira, tunafikiri tutaendelea kushughulikia swala hili, lakini kuwasiliana na serikali zetu za wilaya na mkoa ili tuone namna nzuri ya kuwafanya wananchi wasikwame, waendelee kufanya uzalishaji na shughuli zao zingine. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante na kushukuru sana.